Karibuni sana kwenye darasa la ujasiriamali. Siku ya leo tunaenda kujifunza utengenezaji wa sabuni ya mche kama tunavyoona hapo ubaoni. Sabuni ya mche inakamilishwa kwa malighafi kubwa sita, wengine zaidi mpaka saba wanaweka pia. Sabuni kama hii hapa inaweza kutengenezeka vizuri kabisa kwa kufuata viambata pamoja na vipimo vifuatavyo. Malighafi ya kwanza ambayo inatumika katika kutengeneza sabuni hii ya mche ni mafuta ambayo yana asili ya kuganda, yanatumika vizuri sana katika kutengeneza sabuni hii hapa ya mche. Lakini mafuta yako aina nyingi, kuna mafuta ya wanyama na mafuta ya mimea. Kwa hiyo mafuta ambayo yanapaswa kutumika pale ni mafuta ya mimea, kwa sababu mafuta ya wanyama gharama yake iko juu na upatikanaji wake pia ni mdogo. Kwa hiyo nakushauri utumie mafuta ya mimea, na si kila mmea unaweza ukatoa mafuta yenye asili ya kuganda ambayo yanapaswa kutumia kwenye utengenezaji wa sabuni. Isipokuwa kwenye kutengeneza sabuni hii hapa tunatumia mafuta ya mchikichi, ambao mchikichi unatoa mafuta ya mawese, lakini pia unatoa na mise au mbosa kwa jina lingine. Lakini malighafi nyingine ambayo inafuata, tunaona kwamba kuna caustic soda. Caustic soda tunajua vizuri kazi yake kwa ajili ya kutoa povu na kusafisha nguo. Kwa hiyo caustic soda utaiandaa kama nilivyoeleza kwenye kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kitabu basi watapata kila kitu, vipimo, namna ya kuandaa mafuta, lakini pia namna ya kuandaa caustic soda kwenda caustic solution ili iwe tayari kwa ajili ya kutengenezea bidhaa yako ya sabuni ya mche. Lakini malighafi ya tatu ni sodium silicate. Sodium silicate tunafahamu ina kazi nyingi zaidi ya 4 kwenye sabuni. Cha kwanza inafanya sabuni iwe ngumu. Cha pili inafanya sabuni iwe na ulaini fulani ambao unasababisha sabuni yako ichelewe kuisha. Lakini kazi ya tatu ya sodium silicate pia inasaidia kupunguza kile kiasi cha kemikali. Labda ulikuwa umezidisha caustic soda, basi yenyewe inafanya kuisaizi isimwathiri yule mtumiaji ambapo wanaenda kutumia. Kwa hiyo sodium silicate ni ya muhimu sana kwenye utengenezaji wa sabuni ya mche. Lakini malighafi nyingine pia ni glycerin. Mtumiaji anapotumia sabuni yako basi asipauke. Kwa hiyo glycerin inafanya hiyo kazi. Na nyingine ni perfume. Unataka sabuni yako inukieje, lazima utie harufu. Harufu ziko nyingi, lakini unaweza kuangalia harufu zile za matunda ambazo ni nzuri zaidi na wewe unapenda sabuni yako inukieje. Ziko za aina nyingi, kwa hiyo utachagua. Lakini malighafi ambayo inafuata pia tunajua kuna rangi. Mfano kama ya kwangu sijaweka rangi yoyote na inatokea hivi. Kama unataka labda mche wako uwe wa pinki, uwe wa blue, uwe wa njano, utachagua mwenyewe kulingana na wateja wako wanapenda nini au wewe mwenyewe pia unapenda nini. Lakini cha mwisho ni tunaita ni sodium carbonate. Carbonate hii hapa inafahamika kwa jina la magadi soda, unaweza ukatia usiweke. Lakini hii hapa pia inatumika katika kuumua sabuni yako iweze kutoka nyingi kwa vile vipimo vya kawaida. Kwa hiyo inaongeza idadi. Kama ilikuwa dumu moja linatoa miche 40, basi ukiamua kutumia hii sodium carbonate miche inaweza ikaenda mpaka 50 kulingana na vipimo. Kwa hiyo nikualike siku ya leo kwa ujasiriamali, karibu. Lakini pia kuna hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira ambacho nakiona kwenye picha hapo, unaweza ukajipatia leo na ukawa mjasiriamali ukaendelea kujifunza bidhaa mbalimbali za viwandani. Lakini changamoto ikiwa kubwa sana, namba zangu ziko hapo, unaweza ukachukua na ukanipigia pia, tukashare au ukanicheki WhatsApp, tukawasiliana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ujasiriamali.